Hallelujah. It's a wonderful day today.
Ni siku njema sana leo.
Have you felt the presence before even we began the service?
Umeona uwepo wa Mungu kabla ibada haijaanza?
Because today
Kwa sababu leo
is a good day.
ni siku njema.
Today, things that were dead are going to be resurrected back. Things that were dead, they're going to be resurrected back.
Vitu vilivyokuwa vimekufa vinaenda kurudishwa kwenye uhai tena.
We continue with the flow of the word.
Tunaendelea na ule mtiririko wa neno.
And for those who are new,
Kwa wale ambao ni wapya,
it is a continuation of unveiling who you are
ni mwendelezo wa kufunuliwa kwa wewe ni nani kupitia neno.
through the word. So it is the word decoding who we really are.
Kwa hiyo neno ndio linalotufungua sisi ni wakina nani,
So as you may not think that you are a mediocre,
ili wewe usije ukajiona ni mjinga,
that you are a nobody.
kwamba wewe sio mtu yoyote.
And the word unveils the hidden secret patterns. And the word unveils
Na neno linafungua siri ambayo ilikuwa imefichwa kwetu.
the secrets that are hidden in us. Amen. So you hearing the word today
Kwa wewe unasikia neno leo,
will align to your real self
utaenda kujiambatanisha na wewe mwenyewe halisi
that God patterned you to be.
ambayo Mungu alikufanya wewe uwe.
I've said
Nimesema
that we are going to speak or talk about resurrection. Kuhusu ufufuo. Sema amina. Kwa hiyo mambo ambayo yamekuwa yamekufa kwako kupitia neno, we are going to know
tunaenda kujua
that there's nothing
kwamba hakuna chochote
that was dead
ambacho kilikuwa kimekufa
in your life that cannot be resurrected.
kwenye maisha yako ambacho hakitafufuliwa.
Nothing.
Hakuna.
And I'm going to dissect it from the word.
Na nitaenda kutoa kwenye neno.
Hallelujah. Sasa fungua nami. Kabla sijaenda kwenye kufungua nami. Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Iliyopita nilitoka kuambia Yesu alituambia, Usiseme na mimi. Sema na mlima. Si ndio? Mnakumbuka? He said, speak to the mountain.
Ongea na mlima, usiongee na mimi.
Don't speak to me. Mnakumbuka? Sasa tunaenda kuona how Jesus exercised this.
Ni vipi Yesu alifanyia kazi hili?
Sawa? Sasa Yesu katika maandiko ambayo yalikuwa yamekuwa documented, yalikuwa yameainishwa, yamehifadhiwa kwenye Biblia, sawa? Tumeona Yesu akifufua mara ngapi? Mara tatu. Sawa? Mara ya kwanza amefufua mtoto miaka 12. Mwingine akamfufua mtoto mwingine wa mama. Mwanzo amefufua mtoto wa baba, maana baba ndo alikuwa analia, mtoto wa Jairus, sawa? Wa pili alikuwa ni mwanamke wa Nain. Hiyo eneo ni Nain, yaani mwanamke hakutajwa jina, sawa? Alafu tatu alikuwa ni Lazaro, sawa? Sasa naenda kuelezea jinsi ukijifahamu wewe ni nani, jinsi utakavyokuwa unapita hapo. Sawa? Sasa fungua nami Marko 5 anzia 35 unaenda mpaka mwisho,
Kuanzia mstari wa 35.
mpaka 43.
Marko 5 kuanzia mstari wa 35, Biblia inasema, Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, Talita kumi, tafsiri yake, msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Haleluya. Kuna mambo kwenye maisha inawezekana bado alikuwa katika hali ambayo haijakaa vizuri, ilikuwa kwenye hali mbaya, sawa? Kama huyu mkuu wa sinagogi. Yeye bado mtoto wake alikuwa bado hajafa. Akamwambia Yesu swala lake. Wakati anaenda akasimamishwa njiani, kwa sababu nakumbuka na yule mwanamke alikuwa anatoka na damu. Kwenye hiyo hatihati ya kumponya yule binti pale, wakati bado yuko njiani sasa pale pale wanakuja kumpa taarifa mbaya kwamba kile ambacho kilikuwa ni kibaya sasa kimeisha moja kwa moja. Kikawaida labda unaweza ukaanza kumlaumu yule binti, wewe ndio umenichelewesha. After all mimi ndo nilimwambia Yesu aende kwangu, wewe umekuja kumshika hapa vazi lake. Unahamisha mzigo wako kwa nani? Kwa mtu. Haleluya. Lakini yeye kahofu kalitaka kumuingia. Yesu akamsikiliza, wewe usipate shida. Ukifahamu mimi ni nani, hata ukipewa taarifa ngumu kivipi, relax. Unajua ukishamfahamu Yesu unayemtumikia, hata kama kitu kilikuwa ni kibaya kibaya kikaenda kuwa kibaya zaidi, huna shida. You know why?
Unajua kwa nini?
Because you have the power of resurrection inside of you.
Kwa sababu una nguvu ya ufufuo ndani yako.
Inawezekana walikwambia mama, hapa nyumbani si hapajakaa sawa. Ukaanza kuomba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, onekana, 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 onekana. Mwanao tu alikuwa ni mgonjwa, umepiga simu kwa askofu, muombe mtoto wangu. Umekuja umelia mbele za Mungu. Mtoto wako akazidiwa zaidi na ameenda rufaa, yupo kwenye ICU. Anasema basi sasa basi tena. Leo anatuambia hivi, usiogope. Kwamba issue yako imetoka kwenye ubovu kwenda kwenye ubovu zaidi. Anakuambia hata kama ikihama kutoka kwenye hiyo hali ambayo kuna unafuu ikaenda kwenye ubovu, because you have him.
Kwa sababu una yeye.
Because in him there's life and resurrection.
Kwa sababu ndani yake kuna uzima na ufufuo.
Even if things get worse,
Hata kama vitu vikienda vibaya, sihitaji kuwa na wasiwasi.
I don't have to worry. Kwa sababu Mungu tuliye naye hadili tuna vitu ambavyo tu ni dhaifu, hata vikifa. Yaani Mungu tuliye naye sio Mungu tu wa udhaifu. Even if things turn worse,
Hata kama vitu vikiwa vibaya zaidi, nguvu alionayo
the power that he carries deals with everything.
lina deal na kila kitu.
Amen. Amen. Hapa nataka tunipite chap chap kwa sababu issue yangu kubwa iko kule mbele. Tunakuja kwa mtu wa pili. Hapa huyu Yesu hata hakuwa na stress. Akamwambiaje? Akamwambia usiogope Jairus, don't be, usiogope.
Watu wanamgasi, yani ni kama vile usema eti Yesu wako sijui nini, amekufa sasa. Yesu aliyomonaga akifufua, tumeonaga tu akiponya. Leo mtu amekufa. Leo Yesu wako anaumbuka leo. Unanielewa? Yaani wamemzoea Yesu akiponya wagonjwa, anasema kwenye hili swala la kufa, hii kitu hii haiwezekani. Akamwambia je, sikiliza kijana. Huyo Yesu ambaye unamsemaje kumponya mwanao? Mwanao amehama kutoka kwenye kuponywa ameenda kufa. Sasa sababu ya Yesu kuja haipo. Yaani maana yake, yaani Yesu hana tena haja ya kuja tena kwa sababu mwanao haponyeki, amekufa. Yesu akasema kweli ni Yesu nilimleta kwa sababu ninamfahamu kama mponyaji, bado alikuwa hawajamfahamu kama mfufuaji. Ni hivi, inawezekana walimfahamu Yesu wako kwa namna fulani, bado hawajamfahamu kwa namna nyingine. Unajua iko hivi, inawezekana sawa, yani wanamfahamu Yesu wako sawa, kwamba anapanishaga vyeo, si ndio? Ukiombaga pale, oh, rapu shakata, Bwana Yesu cheo, watu wanapanda. Sasa leo hii umefukuzwa kazi, Ambia mtumishi, tunajua upako wako unakupandisha vyeo, sasa kazi huna. Cheo unapandia wapi na kazi hauna? Ambia Yesu wangu nile naye napandishiwa cheo nikiwa nje ya ofisi. Ni hivi, yani mimi sishangai hata msipopiga makofi, kwa sababu hata Wayahudi kipindi hicho walikuwa wanashangaa, yani amekufa mnakuja kufanya nini sasa hapa jamani? Katoto mkakazike kamekufa. Yesu akamwambia, kumbe hamnifahamu, kumbe mnanifahamu tu kwa upande mmoja, kama mimi ni mponyaji, sijajifunua kwa upande huu mwingine. Sasa subirini. Sio kama kuna mtu ananielewa. Akaambia don't worry, usijali. Akafika pale kwa mhusika, akaambia Talitha kum, maana yake binti amka. Hamna mambo mengi, amka, amka, amka. Amelala. Wanamcheka, maana anambia Yesu acha mambo yako ajabu. Amelala. Anambia ndio amelala. Akamwamsha. Sema akamwamsha. Sema akamwamsha. Kuna vitu ambavyo unaenda kuviamsha wewe kama wewe. Kuna hali ambazo zimekaa kwako hazijaeleweka eleweka. Kuna vitu ambavyo unaenda tu kuviamsha. Watu huko wanakucheka, waambia mtumishi, ni hichi. Kikawaida hapa, hii kitu nimeisha. Yaani unafanya nini hapa sasa? Anakuambia hii kitu kwa hapa ilipofika, wewe mshukuru Mungu tu. Nikwambie kitu. Wamezoea watu kuombewa labda hana mtoto. Kwa sababu kuna kizazi una imani kwamba kwa sababu madam kuna kizazi atapata mtoto. Sasa hivi mtu amefanyia operation hana kizazi. Mwana mziki huo. Alafu unamwambia utakuwa na mapacha. Muone kwa kicheko ndivyo watakavyocheka. Yaani jamani mtumishi, hizi story, yani vitu vingine vya ajabu. Hawajui kwamba Mungu ana spare zote, maana ndio muumbaji. Neno ndo limeumba. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, ni kutamka. Madam nimetamka watoto, hivyo via vya uzazi vitajiunga vyenyewe vilipotokea. Anasema, akaambia amka. Hizo somo langu leo. Njoo kwa mtu wa pili. Mtu wa pili. Fungua nami Luka 7:11 mpaka 16.
Luka 7 mstari wa 11 mpaka 16. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Haleluya. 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 Hapa kumbuka yule mwanzo kuna namna yake. Hapa hii ya pili Yesu yupo kwenye pitapita zake tu, hakuitwa. Ile ya kwanza aliitwa, si unajua? Aliitwa, Bwana Yesu tunaomba. Hii nyingine Yesu tu akamwona huyu mama watu, mtoto wake tena wa pekee jamani, amekufa. Akamwangalia sana, Akamwambia hebu leta, hebu akasema anyway kwenye aka kijeneza, hebu simameni, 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 simameni. Kijana amka. Kijana akaamka, akaanza kuongea. Kamaliza kazi, akaenda na maisha yake. Kuna vitu yaani ukiangalia hapa mfumo wa Yesu, alikuwa hana mambo mengi. Anafika, anafanya kazi yake kwa wepesi tu. Nenda. Maisha yamekaa vizuri. Amemvua mtu wangapi? Mtu wa pili. Mtu wangapi? Mtu wa pili. Umeona anapata shida kwenye kufufua. Tena hapa watu ni wengi. Yule kule mwingine bado alikuwa hajatoka. Amefufua kule, imeandikwa. Huyu wa pili yuko mtaani sasa. Ngenje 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 ngenje. Fulani amefariki, ngenje ngenje. Yesu anapita bana, hebu kama mama watu analia, ni kajane. Yaani mama ni mjane, maana yake hana tena uwezekano wa kupata mwingine. Alafu ni mtoto ndio huyo mmoja wa kiume. Akasema ni nguvu zangu sasa mimi ndo ameenda. Akaambia usipate shida. Akamfufua. Sawa. Ishu yangu ni huyu mtu wa tatu. Ndazi link zote kwa pamoja afu mtanielewa. 11 Yohana. Anzia tu kwenye mstari wa 38 utashuka paka 44.
Yohana 11 kuanzia mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada wa yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu? Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Aya. Baada ndio inaanza hapa sasa. Haleluya. Nikwambie kitu. Yule mtu wa kwanza na mtu wa pili, wale watu wahusika walikuwa wana imani na Yesu. Sawa? Ambia Yesu, tunaomba wengine simameni, wakasimama. Hii moja Yesu akavutwa naye. Okay, nimponye huyu. Ile ya kwanza walimuita, akamaliza. Tena kwa upole. Lakini akasema nimefufua yule mmoja, wamesema amekufa tu sasa hivi. Kwa wakasema maana yake kuna mashaka. Kuna vitu ambavyo ukivifanya bado watu wanasema ni sawa kweli umeokoka, umefanya hiki kitu, lakini yani bado haina munyu. Sema haina munyu. Sema haina munyu. Huyu wa kwanza sema Wakaanza kusema Wayahudi, bwana wewe Yesu mwenyewe amefufua mtu. Katoto tu kamezimia pale, kama tu kamepata shida tu. Jamani alikufa sasa yule jamani? Hapana, hajafa. Alikuwa tu kamezimia. Kwa Kitaalamu wanasema amemresuscitate. Yaani kamoyo kalikuwa tu kame, yani kame nalitu, yani amempiga tu ile sasa, yani amemboost, sema amemboost. Akamwambia hajafa. Unajua, alafu Yesu mwenyewe, unajua kuna ushuhuda ambao bado unakuwa una mashaka, sawa? Anasema tena Yesu ameingia na wale wanafunzi wake walimpiga tu pampu pampu, alikuwa hajafa bwana, amekuja kutupa huku stori zao eti amekufa. Hata wengine bwana. Kwa sababu kuna watu ambao wanapelekwa mochwari alafu bado hawajafa. Sasa mnajua wanaibukia tu katikati, hey, mbona mko mnanipeleka wapi? Tulijua umekufa. Mimi sikuwa sijafa bwana. Anasema mambo tunayajua, Yesu baada huyu hakuwa hajafa. Kwa hiyo Yesu akasema kwa hiyo hamjaniamini. Akasema si fresh. Sasa hivi sifuati watu ambao wako nyumbani mnasema amekufa. Nasubiri. Akasema sasa hivi natafuta ambaye hata mtu ambaye simjui. Mtu ambaye hata simjui anapita ambaye amekufa. Akaona mtu ambaye hatamjui anapita pale, maana anasema yule kule niliitwa. Labda kuna mchongo walichonga na maana yule aliyemuita alikuwa ni mtu wa he was the leader of the synagogue.
Alikuwa mkuu wa sinagogi.
Sawa? Alikuwa mkuu wa sinagogi. Akasema bana, sinagogi Yesu mwenyewe ndo anayefundishaga hapa. Akasema huu mchongo huu, ili tumuone Yesu wa maana. Huu aka ni kamchongo. Sema ni kamchongo. Yesu akasema kwa mnadhani mimi ni wa mchongo, si ndio? Maana yake wakaanza kuna miujiza ambayo Mungu anaifanya kwako. Wanasema ni muujiza huu ni muujiza wa mchongo. Sema wa mchongo. Anasema okay fresh ni wa mchongo, haina shida. Yesu akasema haina shida. Huyu nilikuwa naye tunafahamiana, si ndio? Basi fresh. Sasa hivi nitafuta mtu ambaye hatufahamiani. Pita yake, afadhali ukitaka kuna kamsibaka. Akasema subiri. Kama vipi? Nataka nifufue ili watu waelewe kwamba mimi nafufuaga watu. Kafufua. Watu wakasema, jamani Yesu na huyu. Kuna watu ambao wanakufa sasa hivi wanaenda wanaibukiaga makaburini. Jamani vipi? Kwa sababu iko hivi, zamani kuna watu zamani hizo walikuwa wanafungoga kwenye mikono kamba, afu inawekwa kwenye kengele kabla ya siku tatu. Huyu mtu anaweza akaibuka, akaanza kufanya hivi, kengele inalia, wanakuja kumfukua. Kwa sababu Yesu bwana akufa huyu, walikuwa tu wanampeleka, yani wamemuaisha, amekufa tu wamemuaisha, yani walimchoka labda wakaamua kumuaisha. Akasema Yesu, hii bado. Akasema ndio maana sasa kipindi cha Lazaro kimefika. Akasema unajua nini? Anambia anaumwa, anambia huu mchezo ninaujua. Akamwambia Lazaro rafiki yako anaumwa. Akasema mchezo unaujua. Siji. Akasemaje? Siji. Anaumwa sana. Akamwambia siji. Ufikata yuko mbali basi, ni kama vile yuko hapa alafu Yesu yuko Bethani. Yaani Bethani ni kusema kama labda yuko wapi? Yaani labda yuko mitaa ya Mama John pale au tuseme wapi? Soweto au yani kitu kama hivyo. Yaani bwana njoo huku bwana au yuko yani yuko sasa mimi siji yani. Yaani siji yani. Mambo ame ili waseme tena kwamba amezimia. Amna. Bali wasema amekufa, kama naujua huo mchezo. Nilifufua kama huyo. Amekufa. Namjua. Akasubiri wamekufa, wamezika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Manake ameacha siku ya kwanza, pili, tatu. Manake kikawaida mtu alikuwa anafahamika amekufa rasmi baada ya siku tatu. Zikipita ajua huyu alikufa. Manake no returning back hiyo. Siku tatu. Akasema nasubiri ziishe zote. Sema amen. Maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako, Sawa? Ambavyo Mungu anaruhusu viende viwe vibaya zaidi. Unaambia Mungu, Mungu niepushe aibu, nitolee. Anambia sikiliza, mimi sitaki kuitoa sasa hivi, nataka nikifanya kitu wasije wakasema sasa sisi tunayaweza haya. Umeshaonaga mtu ambaye hajasoma anajiriwa na Marekani kwenye balozi ya Marekani? Simuona ilivyokuwa ngumu. Kwani kizungu si kinafundishika? Akasubiri, amefanyaje? Amekufa. Sasa nataka niwape kitu fulani hapa ambacho ni cha ajabu sana. Kumbuka yule wa mwanzo alikuwa tu anasema Talitha kum.
Binti, amka. Simple. Kwa upole. Huyu mwingine ilipofika yule wa mwisho hakusema, hakufika pale kwenye ile kaburi akasema Lazi Lazi. Si anaitwa Lazaro? Hakufika pale akasema Lazi Lazi, amka. Maana watu wasingemsikia. Umati ulikuwa umeshakusanyika pale. Ni maombolezo kwenye nyumba ya Magdalena na Mary. Kila mmoja anajua pale kuna msiba, ule nyumba pale ina msiba. Akasema leo ndo mtafahamu mimi ni mwana wa Mungu. Sio kama mnanielewa. Hakufika pale akasema Lazi au Lazarus. Raz Raz Razi Raz, I'm here, nimefika kukufufua. Akasema Lazi Lazi, akasema Raz, wewe Raz, wewe Raz. Biblia inasema he cried in a loud voice,
Alilia kwa sauti kuu,
Lazarus! Sikiliza, kuna mambo ambayo yakifika, kuna level inafika, huongei kwa sauti ya chini tena. Unafika, kuna muda unafika, kuna kitu kimepigika, kuna kitu kimekuwa chini, hauongei kwa sauti ya chini. Na lazima ifahamu who is speaking.
Ni nani anayeongea?
Listen, leo hii kuna mambo ambayo yako chini ambayo hata kuyaongea ni shida kwa sababu unahisi kama vile Mungu hatasikia. Kuna kitu ambacho kimekaa kinamna ambacho unasema hiki sijui Mungu atanijibu. Sikiliza, it is time that you are going to speak with boldness.
Ni muda Utaenda kunena kwa ujasiri.
Kama ni kazi ilikuwa haipo, unasema hey, kazi njoo, come on. Sikiliza, sasa hivi hauendi, yani sikiliza, siku ya leo hauendi kwenda kuomba kwa mfumo wa Bwana Yesu, mimi ni mwanao. No, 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 no. Hiyo hatua yako ulipofikia sasa hivi sio ya kusema kazi, kazi, Bwana Yesu, kazi nipe mimi ni mwanao. Sikiliza, it is time.
Ni wakati.
Hiyo kazi umefukuzwa usitokea mwaka gani? Biashara yako haieleweki tokea sio mwaka gani? Today you are not going to speak gently.
Leo Hautaenda kunena kwa upole.
You are not going to speak softly.
Hautaenda kunena kwa utaratibu.
No, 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 no. Today you are going to speak boldly.
Leo utaenda kunena kwa ujasiri.
For one reason.
Kwa sababu moja.
For the people who knows you
Ili wale watu wanaokujua wewe
to know who you are.
Ili wajue wewe ni nani.
Kuna mtu yuko hapa vitu vyake havieleweki. Mama, maisha yanaenda hivi, ameenda hivi, ameenda hivi. Mungu nionekani. Hamna. Yaani sasa hivi unaambia sikiza, no, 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 no. I know who I am.
Ninajijua mimi ni nani.
I know who I am.
Ninajijua mimi ni nani.
Hali ulipofika sasa hivi huhitaji kuiongea nayo eti Bwana wanijua. Naye anakuambia anakujua, mbona hufanyi nilichokwambia? Huo ni mlima wako, si ndio? Anakwambia leo hii ako kamlima kamefika mwisho. Speak to the mountain.
Sema kwa mlima.
Tell it to go.
Uambie ung'oke.
Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimejificha, huoni amani kwenye ndoa yako, unaanza kulia, Bwana Yesu, ona ndoa yangu. Ama jamaa, ona ndoa yangu. Unaangalia ile ndoa. Unaambia sikiliza wewe ndoa, tulifunga kwa chereko chereko, tulifunga kwa amani. Ama mafarakano ambayo haeleweki, sikiliza, huu ni ufu. Huu ni ufu. I call back.
Ninakuita urudi.
Wewe amani ambaye umefungwa kwenye sanda, wewe ambaye umejifichia huko, umekufa sasa hivi umeoza, ndio maana kuna mafarakano. Wewe amani ambaye umefiringishwa kwenye hiyo sanda, ukaekewa na ile jiwe hapo, leo hii you call it forth.
Unakiita kije.
Mtu atakayeelewa leo, sawa, kuna kitu ambacho kilikuwa kimefika mwisho, hata mwenyewe hajui nini kinaenda. Kwa kitu cha leo ambacho nataka kukifanya, Unarudi nyumbani unashangaa kile ambacho umekiita kina kusubiria pale. Mfano, mmepishana na mke wako au na mume wako. Mume yuko kule, mke yuko kule. Unampenda mke wako, unampenda mume wako. Unasema tumeachana, huu ujinga siuelewi. Labda unataja jina la huyo mke wako. Unasema sikiliza, rudi nyumbani. Yesu, kama kuna mtu ananielewa. Huhitaji kusema Bwana Yesu angalia mimi ni mtumishi wako. Nini? Ama sikiliza, najua mimi ni nani moja. Mimi ni mwana wa Mungu. Na Biblia imeniambia si vyema kwa mtu kuishi peke yake. Ndio maana nikaoa. Ndio maana nikaolewa. Upuuzi ambao unaelekea hapa siuelewi yani. Kuna ujinga, mume wangu yuko huko, mke wangu yuko kule, haeleweki. Kuna ujinga ambao umetokea tu hapa. Kwa sababu kama mambo yasingekuwa, mbona uliolewa? Mbona ulioa? Inakuwaje vitu vimeingia hapa kati? Kuna kaufu kameingia hapo. Ugonjwa ulienda mpaka ufu kaingia. Amezikwa. Yupo kwenye sanda. Ukisema hasikii. Bwana Yesu, mume wangu namtaka, hasikii. Bwana Yesu anione, amefungwa sanda mtumishi, haoni. Unaongea hasikii. Hii anaweza kusikia sauti hii moja tu. So ya baby njoo, Bwana Yesu mume wangu, Bwana Yesu mke wangu. Sijui mimi sitaki kutaja jina maana majina mnayafahamu nyinyi. Unaangalia Mbeya. Sikiliza, Mbeya ni baridi moja. Ujinga wa kukaa mwenyewe kama mpuuzi hapa. Na muda wangu nilishaoa, manake wewe ni wa kwangu. Ninanyoka, ninakaa hivi kama askari magereza. Sitaki ujinga. Mimi nimeamua. Leo nimejitambua. Umeoa, umeolewa, lakini unaishi kama mlinzi ambaye wa magodown. Yaani hujui maisha yako yakoje. Sina maana kwamba nawasema wala nini, lakini tunakupa mfano kwamba unalala kwenye baridi. Maana mke wako ndo huyo. Yupo, yani bora sisi hatujaoa. Mungu anatutia nguvu, sema amen. Unanielewa tofauti yake? Wewe umeolewa, umeoa. Tofauti kwamba wewe umeolewa, umeolewa, mwili wako tayari umekuwa tuned kwa ajili ya kukaa na mwenza wako. Sisi mwili wetu bado haiko tuned. Kwa hiyo Bwana hajafungulia koki, sema amen. Wewe koki lako limefunguliwa, alafu bado una huko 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 tu, umeridhika. Mwaka wangapi huu umekaa tu umenyooka hivi? Mungu anakuambia mlima wako ndio huo hapo. Unasemaje? Anambia Bwana Yesu, nimeelewa leo mlima wangu. Kila siku Bwana Yesu, namuinua mume wangu huko aliko. Bwana Yesu. Hasikii. Anaosikia ni sauti hii? Mume! Toka huko uliko. Anasema sauti wapi? Hey, hey, hey. Si kama kuna mtu ananielewa. Weka mume ni wako. Eti sijui yuko wapi huko. Anafanya nini? Maana hasikii, haelewi. Na yeye ameridhika tu. Yuko tu, anapuyanga. Anapiga simu, hello mke wangu, mnaendeleaje? Safi, watoto vipi? Wako vizuri. Hujui mimi ni mke wako? Tupo. Hello baba watoto. Kumbe unajua mimi ni nani? Una uko wapi? Ni hivi. Wanarudishwa leo. Ni hivi, yaani mtashangaa unapigwa simu kring kring kring. Hello. Huyu amenipigia simu leo. Oh. Kuna shida au? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Okay, amina. Umekula. Ha, umekula. Ukiona kitu kama kameanza, my friend, ni sanda imeanza kutolewa. We are going to call back things.
Tunaenda kuviita vitu virudi.
Kuna mwingine yupo kazini, vitu havieleweki kazini pale. Na mpaka kazi amefukuzwa.
Kimakosa. Uhitaji kulia Bwana Yesu, sijui nini, hamna. Tunaomba kila siku kama maombi ya sijui ya wapi. Huu muda hatuna. Kama sikiliza, huku sio kwako. Kwa nini uanze kupiga muda mwingi unaomba kama vile hausikii na Mungu? Speak. Usipoelewa kwa nini unaomba, utaomba sana. Yule mume mwambie aje kutubu, aanze kufanya kazi. Yule ananyanyuka. Nimemaliza. Ukipenda kingine zaidi ya kazi yake, anachukua iko. Mungu ni mwenye wivu, anachukua iko. Anapigana na chochote ambacho kinachukua nafasi yake. Nukta. Ni simple. Sasa wewe ambaye uko hapa una hicho ambacho kinachokusumbua. Sijui mwanao sijui ni mvuta bangi, sijui mwanao sijui yupo vile, sijui mwanao amefanyaje. Na umemzaa wewe. Yaani umemzaa wewe na bado anakusumbua. Anaruka kama digidigi, si ndio? Kila ukimwambia hiki haelewi, amefungwa sana. Hao hatuombeagi kwa nyoronyoro. Kwa sababu yuko bado chini ya mamlaka yako. Umemwambia heshimu babako na mama yako ili uishi maisha. Maana bado yani yupo kwenye mikono yako. Sijui akusikia, hajisikii. Na nimemzaa mimi. Ametoka kwenye viuno vyangu. Ametoka kwenye hili tumbo. Oe. Unaambia fulani, sikiliza cha ujinga na kutoka kwenye hilo gereza lako, na kutoka kwenye hiyo Sunday. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Wewe usikae hapa sasa hivi unaanza kuumia kichwa. Oh, mtumishi, biashara yangu haiendi sawa. Haiendi sawa kwa mimi nimefungua ili ni ile hasara. Wewe unafunga biashara maziwa unakunywa wewe tu. Mashavu. Unakula biashara yako mwenyewe. Hamna wateja. Acha tu, Mungu ni mwenye rehema. Hebu ni ya mtindi sasa hivi afu baadaye nakunywa ya maziwa ile fresh. Yaani umeridhika? Yaani kabisa yako kapo kwenye ufu, kapo kwenye ufu, kapo kwenye ufu na umeridhika. Katarudi. Mimi nimeweka maziwa ili ninywe mwenyewe. Kakitambi kametoka, kumbe unakula biashara yako wewe mwenyewe. Mtumishi, mimi nafanya biashara ya chakula. Kinaenda, kinaenda. Kinaenda, kinaenda wapi? Unajua nawaita wateja kwa kula mimi mwenyewe. Ninaamka asubuhi nafanya yote ili nile mimi mwenyewe chakula. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa, sawa? Leo neno linakwambia hivi, you have the mandate
Unayo mamlaka
of calling it back to life.
ya kukirudisha tena kwenye uhai.
Hauendi sikiza, haubagaini nacho. Hauendi kuanza kujadiliana eti oh, si nini. No, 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 no. Huo muda hatuna. Huo muda hatuna. Amini na elewa hiyo nguvu iko ndani yako. Una vyakula vyako pale, chupa zako za chai, si chupa zako za nini, unatembeza, unauza. Kabla azitoka kama sikiza nyinyi vyupa vyote nikitoka hapa mnarudi tupo hapo. Hamna ufu. Mwambie mwenzako hamna ufu. Hamna ufu. Kwa sababu aliye ndani yangu ni Yesu. Na aliye ndani yangu ndio hili neno hapa, ndio hili neno hapa. Maana wewe ndani yako kuna uhai. Wewe umekaa kwenye kampuni haulipwi, haulipwi. Afu mtumishi, mimi silipwagi, ulipwagi. Ako ni kaufu.
Unakaambia sikiliza, mimi sifanyi kazi ambayo ni ya kijinga. Nafanya kazi, Biblia inasema utakula kazi, utakula matunda ya mikono yako. Alafu wewe hauli. Mwingine ndo anayekula. Hivi mfano mtumishi, wewe unafanya kazi, si ndio? Hawakulipi, alafu wenyewe wanajilipa, wewe hawakulipi. Sio mbele hamna, ipo lakini wewe hawajakuona kama una umuhimu. Ako kaufu my friend. Hebu mwambie hivi, natoka kwenye hiyo na ni hivi hiyo kazi natoka kwenye sanda huko. Haina shida, usiseme, kaa kimya hivyo hivyo. Kaa kimya hivyo hivyo, haina shida. Kaa kimya hivyo hivyo. Nimekwambia hivi, hiyo kitu chochote ambacho kimejifunga kwenye sanda, sawa? Chochote ambacho kimejifunga. Nimekwambia hivi, kiambie. Sawa? Kiambie. Kiambie. Sawa? Kiambie hicho kitu ambacho kimekaa kwenye sanda hiyo. Kiambie leo una afadhali. Unachomoka, unarudi mtumishi kwenye nafasi yako ya hela, lazima urudi. Yaani utashika hela inayotakiwa. Hautadhulumiwa tena, hautaonekana ajabu tena kuanzia saa hii ninavyoongea. Basi, yani hiyo imeisha. Mtaelewa tu. Nachokuomba ukiingia kwenye kuomba, yani maombi ya leo, yani sio ya Bwana Yesu mimi. Una kamgodi kako kana kusumbua, unaambia wewe mgodi. Kwani sio paka uwepo pale. Unaambia mgodi. Utasemaje? Mgodi toa kwa jina la Yesu. Yaani leo siku ya leo kitu ambacho kilikuwa kinakung'ang'ania yani sijui kimekufa, yani umekikataa tamaa. Labda nikwambie issue moja. Akina Maria na akina Magdalena wao wenyewe walikuwa imani yao haikuwepo kabisa. Wakasema ungekuwepo asingekufa. Yaani hawana imani kwamba yani wewe uwepo wako hata ukiwepo sasa hivi atoboi. Yaani kwa hali ulionao sasa hivi Yesu ndio umefika leo. Huyu ana siku ya 4 na ananuka, ambaye fungua Yesu jamani, ananuka huyu, mbona unataka kutudhalilisha hapa? Ambaye ndo mambo yangu haya. Hivi sio kama mnanielewa. Hivi mnajua mtu aliyefungwa sanda? Mnajua? Yaani manake miguu imefungwa, hawezi kutembea. Yaani amefungwa, yani amebanwa, si ndio? Si sawa? Amebanwa vizuri. Swali langu, na umbali wa sehemu anapolala na mlangoni ni mbali pia. Swali, alitokaje? Inawezekana walikufunga funga matamatita huko walivyofanya wao. Huyo hatatoboa kwa yani huyo hatoboi. Chezea Yesu wewe. Yaani ulifungwa hivi. Mguu hausogei, mikono haisogei, maana umepigwa sana. Unajua sana ilikuwa kama vile unapigwa solo tape. Yaani umebanwa hivi. Sauti ya Yesu. Yaani Lazaro alitembelea na roho yake, sio mwili tena. Yaani ni hivi watumishi watashangaa imekuwaje? Watashangaa imekuwaje kwenye hichi, imekuwa, yani imekuwaje kuwaje? Mtumishi, mume wangu haumjui, mke wangu haumjui, ni mkora sana. Unasikia ameshaingia Mbeya. Oh baba ni rehemu, ni ibilisi alikuwa amenishika. Sio ibilisi, sanda ilikuwa imekushika, nimeichomoa jana. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Nani yuko tayari kuchomoa hayo mambo yake kwenye hiyo saa? Yaani yuko tayari kuyachomoa huko. Huhitaji kwenda kuombewa, ni wewe mwenyewe unasimama, kwa sababu alifanya vile alikuwa ni Yesu, na Yesu yuko ndani yako. Maanake ukisema ni Yesu amesema, sio wewe tena. Kwa sababu after all it's not me who is living, it's Christ. Sio mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Sio mimi naishi.
Maanake ukiongea, yaani wewe usiogope, sio wewe unaongea sasa hivi, ni Yesu ndo anaenda kuongea. Kwa hiyo ukisema njoo, sio wewe unayesema. Tumishi na miaka si mingapi sina mtoto. Una mtoto. Na unaangalia tumbo, mwambie sikiza tumbo. Kuna upande wa chakula na kuna upande wa mtoto. Na lileko hapa ili lizae, sawa? Sio urembo. Wewe tumbo la uzazi sio urembo. Za kwa jina la Yesu, shika mimba, acha ujinga. Lakini hamna, utashika tu. Sio kama mnanielewa. Yaani kuna vitu vingine ambavyo huhitaji hata kulia. He said in a loud voice,
Aliongea kwa sauti ya juu,
Lazarus,
Lazaro, toka nje.
come forth. Swali, alirudia? Alirudia? Nini kilifanyika? Labda nikwambie siri moja. Hawakwenda, Yesu hakusema haya fungueni, haya mkamchukue, mtoe, tayari amefufuka. Ama sikiza, yani hana mtu anayekushika kama ulivyo, unakuja hapa. Alionyesha dimension ya juu kwamba haushikwi na mtu. Walikuingiza lakini utatoka mwenyewe. Walikupeleka na wakafunga na mlango. But hii sasa hivi nguvu ya kusema kwako, things are coming back to life.
Vitu vinarudi tena kwenye uhai.
Kuna watu ambao walipoteza kazi. Kuna watu walipoteza vibali vyao vya kazi. Uhitaji leo una kazi moja tu nyepesi sana. You call it forth.
Unakiita kije.
Tena sio kwa ustaarabu, sio kama mnanielewa. Yaani unakaa Bwana Yesu, bibi ni mwanao, nakuja mbele zako kazi na Bwana Yesu, nimeelewa neno lako. Aha. Wewe kila siku unatongoza unaachika wewe tu, wewe tu. Kwani mtumishi, yani mimi nahudumia naachwa, nahudumia naachwa, nahudumia naachwa. Kwa nini sifa? Kadada katu mpaka unapika, unafua, unaachika. Unaambia jamani, we kaka, mimi ni wife material. Amna. Kuna kaka kiroho kamekaa hapo. Kaka mtu unaongea na simu, unasomesha kaka binti wa watu. Akigraduate anambia, yani wewe na mimi hatufanani. Hatufanani. Na nimekusomesha. Sio kama mnanielewa yani. Kuna vitu vingine ambavyo tu sio hata vya kulia yani. Umekaa kazi yako tu wewe tu. Unaachika wewe tu. Umefungwa kwenye sana, watu hawakuelewi. Yaani wanakaa kidogo, wana kama nanuka. Wanakuacha sanda. Unafanya kazi kidogo hapa, baada hapo wanakufukuza tena. Ujakaa kidogo wanakufukuza. Unafuga vitu vinakufa kufa kama yani umefuga wanakufa. Wanafuga wanakufa. Unafuga, weka zako ni kuzika tu vitoweo. Au weka zako tu ni kukaa pale sika tu. Mama, mama kuna anakaribia kufa.
Kuliko tumzike, tumchinje mapema huyu. Kwani nimefuga nichinje mle au nipate hela mimi? Aka kaufu kametokea wapi kwenye lao? Wakati mimi ndani yangu kuna uzima. Ufu unapatikana wapi kwangu? Umetokea wapi? Usipouambia unadhani kwamba wewe na yeye ni ndugu. Wewe na ufu mna ndugu? Mna undugu? Wewe na ufu mna undugu? Unaamuaje? Eti kuku zinakufa, kuku zinakufa, bata zinakufa, mbuzi zinakufa. Wewe kazi yako tu ni kuzika mtumishi, yani biashara ya kufuga. Yesu pia alikuwa ni mfugaji. Yesu ni mchungaji mwema. Kwani wewe mifugo yako ife? Alafu unakaa tu hivi tu unacheka cheka. Haleluya. Hakuna kitu ambacho ukiona kitu hakiendi, kuna kitu ambacho kiko nyuma hapo. Jana niliwaambia kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu kwa ajili ya vitu fulani. Kuna vitu ambavyo vimeenda vimefika sasa kikomo, inabidi sasa vifufuliwe. Kama hiyo ya Lazaro. Vimeenda vimefika mwisho sasa. Kila ukipiga hivi unaona Mungu hapa sasa anakuambia bamiza hii, bamiza hii, fufu. Ita, ita arudi huyu. Nyinyi mnaenda kufanya biashara za mazao kule, mnadhulumiwa kwenye mazao. Na umri unadhulumiwa kweli. Na unakaa tu mtumishi, yani nimekula hasara msimu huu. Wewe ni wa hasara. Mwambie mwenzako vinarudi. Vinarudi. Ile tabia ya kusema kwamba enzi zangu nilikuwa nafanya kazi mwanangu, hujui tu. Mbona tuoni sasa hivi? Maisha mwanangu, hiyo ni sanda. Maana katika huku kwenye ufalme wa Mungu tunafanyaje? Tunapanda, hatushukagi. Ukiona unashuka ako ni kaufu. Mtumishi, mimi kipindi changu nilipokuwa serikalini hapo, nilipokuwa kwenye mabiashara, nilikuwa nina hiyo mambo ya nilikuwa, leo sema ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Na kwamba usitie huruma. Shetani, naomba uniachie kwa jina la Yesu. Nina mamlaka yote nimepewa. Toka, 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 toka. Oh yes, toka. Niko huru. Uko huru. Umechoka hiyo hali, umechoka toka kuangalia jeneza lako, hilo kaburi. Ukichoka unaenda kufufua mtu sasa hivi, unaenda kuvifufua. Yaani hilo jeneza lako, yaani hilo kaburi ambalo liko humo ndani. Uko tayari? Kabisa. Kuna mtu ameelewa kwanza mpaka hapa? Leo sio vitu vigumu, leo vitu ni line line kabisa kabisa, line kabisa. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa, chochote unachokifahamu, chochote kiambie. Bongo nione kama kuna mtu amenielewa. Wewe utafanyaje? Mic hiyo ni nyepesi. Hiyo najua mic hiyo ni nyepesi. Sasa sijajua kama kwa nini imekuwa nzito hivyo.
La kaka, yani sidhani itakuwaje, maana hiyo sauti nitakayoitoa siku hii ya leo nadhani nitakuwa nimebeba na nyingine nyuma, kwa sababu vingi vilivyokufa nilikuwa naona tu kama ni mapito. Sasa nao ni muda wa kuviita vije.
Ni muda wa kuviita vije. Yaani sauti itakayotoka siku ya leo nadhani vitasikia na vitakuja.
Aya. Mtumishi, njoo. Nilichokuambia akifanya wewe fanya. Usimwambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepata nafasi ya pekee. Nafasi niliyoingoja kwa muda mrefu. Haleluya. Pesa, ninakuita njoo. Fedha, njoo. Mume, njoo. Elimu ya watoto wangu, njoo. Hey, haleluya.
Haleluya.
Chache. Hey.
Umenielewa? Nilikuja kukwambia hivi, onesha mfano, umekuja kuleta story. Yaani mimi. Yaani shetani akamwambia endelea kupiga story hivyo hivyo. Umeambiwa njoo useme. Toa mfano mbele ya kadamnasi itiwe muhuri. Harakisha kwenye baraka zako mama, chap chap, maana jamani huyu mnamfahamu eh?
Kila kilichokufa kwenye maisha yangu, ninahitaji wafanyakazi wa mgodi mahali popote mlipo, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Njoo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fedha, uchumi na chochote kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yangu, na kuamuru, ninakuita kwa jina la Yesu. Nakuita mashariki, nakuita magharibi, nakuita kusini, popote walipokufunga kwenye sanda, funguka kwa jina la Yesu. Nifuate, nifuate, nikimbilie, nikimbilie. Ripo saka rabo shanda rabo saya.
Unanielewa wewe? Unanielewa? Unanielewa? Yaani leo haumwangalii kushoto wala kulia. Una ya kwako, una ya kwako, una ya kwako. Yeye anasema ya kwake. Unakomaa tu sura, hujaolewa. Unakomaa sura, haujaoa. Mtumishi, tupo leo. Do not have any fear or doubt.
Hatuna hofu wala mashaka.
Maana chochote ambacho kipo upande ule. Maana yake kilichokuwa kimesimama kati ya Lazaro na uhai kilikuwa ni kifo. Kifo kikaambiwa, kilipigwa kelebu. Kwenda huko. Hata ujinga hapa. Hata ujinga inatosha. Nimekufa inatosha. Ni siku ya 4. Mwingine hapa inawezekana maisha yake yamekaa hivyo, huu ni mwaka wa 10, ni mwaka wa 7, ni mwaka wa 5, mwaka wa 10 na ngapi? Unasema it is enough.
Imetosha.
Kwa pamoja sema toka nje. Kwa mara nyingine mnaanza kuelewa sasa. Kwa mara nyingine na yani mimi nakwambia hivi, mpaka huu mwezi unaisha. Yaani kuna watu wataanza kukusalimia bila sababu. Shikamoo, umesalimia tayari. Hivi ni shikamoo, umenisalimia wewe mbona bado ya. Yaani ile nyimbo ambayo inasema walioko chini wanainuliwa. Kwa sababu umesema toka. Ni hivi, mimi nasimama kama mchungaji hapa Mbeya, Efatha Mbeya, huko ulipokuwa umewekwa kwenye hiyo sanda, watu wake walikuwa wamekaa kaa tu hawaeleweki. Nasema kuanzia saa hii kwa sauti ya kitume na kinabii inasema toka, Imekuwa. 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 We wrestle not with blood. Shakataparatote. Sekeperazida. Vita vyetu si vya damu na nyama. Hai. Yes. Vitu vimekuwa. Nasema vitu vimekuwa. Vitu vimekuwa. Vitu vimekuwa. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Sema imekuwa. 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 It has happened.
Imekuwa.
It has happened.
Imekuwa.
Ile sanda. Ile sanda imetoka. Kaburini imetoka. Haya, haya, haya. You are out of the grave.
Uko nje ya kaburi.
You are out of the grave.
Uko nje ya kaburi.
Say, I am free.
Sema niko huru.
I am free.
Niko huru.
I am free.
Niko huru.
Yule ambaye mwana amemweka huru anakuwa huru kweli kweli. Hey. Things have happened.
Mambo yametokea.
Haupo huru nusu nusu. Nasema uko huru kweli. Nasema uko huru kweli. Nasema uko huru kweli kweli. Sema Bwana Yesu, yote ambayo nimeelewa, yote ambayo nimeyanena, yote ambayo nimeyatamka, ambayo nimeyasema, ambayo nimeakiri, ninawekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Mashariki hautazuia. Amen. Magharibi hautazuia. Amen. Kusini hautazuia. Amen. Kaskazini hautazuia. Amen. Kuzimu na maajenti wako, hii ni amri. Tii amri hii. Dunia na wote ambao mpo ndani yake, hii ni amri. Tii amri hii. Mbingu, weka rekodi ya hiki kilichofanyika. Natoa usaidizi wako. Imekuwa. Haya, haya, ya, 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 ya. Machozi yako yamefanywa kuwa machezo. Haya ya. Kilio chako kimekuwa sasa hivi ni kicheko. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa,